Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amesema kuimarika uhusiano kati ya Urusi na Zanzibar kutazidisha juhudi za kukuza uchumi hasa katika sekta ya utalii. Dr. Shein amesema hayo katika mazungumzo yake na balozi wa Urusi nchini Tanzania Yuri Fedorovich Popov, ambapo ameahidi kuzidisha uhusiano huo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Omar Ahmed Mcheju.
Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa Urusi ni nchi mojawapo inayotoa watalii wengi duniani ambao sio wengi wanaozitembelea nchi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania. Hivyo amesisitiza haja ya mashirikiano ya pamoja kati ya pande mbili hizo katika kuifanya sekta hiyo ambayo ni muhimu katika kukuza uchumi na maendeleo hapa nchini. Dr. Shein amepongeza kuwa kurejea huduma za usafiri wa ndege kati ya Tanzania na Urusi kama ilivyokuwa hapo siku za nyuma kupitia shirika lake la ndege la Aeroflot kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini, kwani itasaidia kuleta watalii kutoka nchi hiyo moja kwa moja. Sambamba na hayo, Dr. Shein amemweleza balozi huyo haja ya kuendeleza na kuongeza nafasi za masomo kwa vijana wa Zanzibar wanaokwenda nchi hiyo kwa ajili ya kusoma katika kada mbalimbali za elimu ya juu. Akizungumzia kuhusu sekta ya biashara, Dr. Shein amesema kuwa Tanzania ikiwemo Zanzibar ina historia kubwa katika sekta ya biashara kati yake na Urusi, hivyo ipo haja kwa hatua hiyo kurejeshwa kama ilivyokuwa siku za nyuma. Aidha, Dr. Shein ameipongeza serikali ya Urusi kwa kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa karibu kati yake na Zanzibar na kueleza kuwa nchi hiyo ni miongoni mwa nchi za mwanzo kufungua ubalozi wake hapa Zanzibar mara tu baada ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964. Naye balozi wa Urusi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Yuri Fedorovich Popov amemhakikishia Dr. Shein kuwa Urusi itaendelea kushirikiana na kuiunga mkono Zanzibar katika kutambua uhusiano na ushirikiano mwema wa kihistoria uliopo. Katika maelezo yake, Balozi Yuri ameeleza kuwa Urusi inatambua umuhimu wa kuimarisha uhusiano na ushirikiano huo ambao utakuza maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa pande zote mbili. Kwa upande wa sekta ya utalii, Balozi Popov ameeleza kuwa juhudi za makusudi zitachukuliwa katika kuhakikisha usafiri wa ndege kati ya Urusi na Tanzania unarejeshwa ili kukuza sekta hiyo ya utalii pamoja na sekta ya biashara na shughuli za uwekezaji. Kwa upande wa sekta nyingine za maendeleo, nchi yake itaongeza nguvu zaidi katika kuhakikisha mafanikio zaidi yanapatikana katika sekta hizo ili kuimarisha uchumi na maendeleo kwa nchi mbili hizo. Pamoja na hayo, Balozi Popov ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Shein kwa kuendelea kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kipindi cha pili, pamoja na kuwapongeza wananchi wa Zanzibar, huku akiahidi kuwa wananchi wa Urusi wataendeleza ushirikiano na ndugu zao wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.